Hata mimi juzi niliugua, kashambuliwa, nikahara. Andika hii unapomalizia, usiogope unapopitia majira haya, ama wacha niseme hayo ambayo tumejifunza. Usiogope unapopita kwenye majira haya, lazima yatakuja ndugu. Ile tulisoma kitabu cha Methali, Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka 11. Kila kitu kina majira yake hapa duniani. Kwa hiyo yakikufikia, yakiwafikia labda familia, yakifikia kanisa kama hili, tusiogope wale ambao tumebaki. Amen.
Amina.
Mimi siogopi. Mimi siogopi. Hata wakae nyumbani, waende wapi, wafanye nini, mimi siogopi. Mimi nitasimama kwa zamu yangu, nitafundisha, nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi siogopi. Usiogope wakati wa majira haya. Neno usiogope limeandikwa neno usiogope limeandikwa kwa Biblia mara 365. Do not fear. Fear not. Thou shalt not fear. Neno usiogope limerudiwa mara 365 ndani ya Biblia. Inamaanisha nini? 355 ni nini hii? 65 ni nini? Ha? Hapa inamaanisha ni la siku zote. Hili neno ni la wiki zote. Hili neno ni la miezi yote. Na mwisho ni neno la mwaka ama miaka. Acha niseme mwaka mzima. Na pia ni la miaka yote. Hapa tuko na siku, tuko na wiki, tuko na miezi, tuko na mwaka na tuko na miaka. Unanielewa vizuri? Usiogope, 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 usiogope. Mwezi wa kwanza usiogope, wa pili, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12. Hilo nalo linasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Usiogope. Usiogope. Do not fear. Kwenye haya majira, majira ya baridi, majira ya joto, majira ya ukavu, majira ya kupukutisha, majira haya yote usifanye nini? Usiogope. Majira ambayo umekuta ukiwa na magonjwa, ukiwa na umaskini, usiogope. Ndio maana imerudiwa 365 times